Yo, what's up? Mambo vipi? Mambo ni aje? It is your girl Binti Lubigisa kutoka hapa hapa ndani ya studio zetu za Nakivona Media, ndani ya kipindi cha Deep Tech, kipindi ambacho kinapewa nguvu na City Institute ambao hawa ni wadhamini wetu wakuu. Chuo ambacho kinakufundisha kwa vitendo, yani unapata afya kwa vitendo zaidi, unafundishwa yote yanayohusiana na afya kwa vitendo zaidi. Lakini pia ndani ya chuo cha City Institute unajipatia chakula bure pamoja na hostel bure kabisa. Pia Bejas Logistics, wasafirishaji wa bidhaa zote ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia wadhamini wetu Queen Cosmetics wanaosababisha mimi ning'ae hapa mbele ya kamera hii. Hawa ni wauzaji wa bidhaa zote za ngozi, wanapatikana pale Magomeni Mapipa. Bwana, baada ya sekeseke la wiki hii la Macvoice kurindima mtandaoni kwamba alikuwa akilala chini studio. Mambo mengi yameongeleka mara baada tu ya Macvoice kuto kukaa kimya tena na kuamua kuongea yale yote ambayo alikuwa akiyapitia katika lebo ya Next Level, lebo ya kwake Rayvanny. Na watu wamekuja kuuliza, ina maana Rayvanny alikuwa hajajipanga kumiliki msanii ama Rayvanny ilikuwa ni vipi? Watu wengi wamekuja kuongea na kuongea mengi zaidi kwamba kwa nini Rayvanny ilikuwa hivi na vile, na tumeweza kusikia kuna baadhi ya watu wamekuja kuclarify kwamba hapana, Rayvanny alikuwa na, kuna watu walikuja, one of the producers Lizer Classic alikuja kusema kwamba kuna baadhi ya msanii unakuwa huko umeweka makubaliano yako kwamba mimi nitakumanage kwenye mziki peke yake, lakini familia yako, lala yako, kula yako mimi sijui. Sasa kuna watu walikuja kuclarify kwamba hey, unavyosema msanii unamiliki msanii, wewe ndio umeamua kuwa meneja msanii, wewe ndio umeamua kumtoa ili aweze kuonekana. Unatakiwa ufahamu kula yake, unatakiwa ufahamu vaa yake, unatakiwa ufahamu analala wapi. And of course which is ni kitu poa sana, kitu ni cha kweli, kwa sababu hauwezi kuwa unamiliki msanii alafu usijue msanii analala wapi. Msanii akivamiwa inakuwaje? Msanii akipata majanga inakuwaje? Ile pesa ambayo umeinvest, je, itarudi ama ni vipi? Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wengi wametoa comments zao. Mimi hapa najaribu kupita na ushauri wa kutoka kwa moja ya producers wakubwa tu hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Bob Manecky. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba naomba niwasaidie mawazo entertainment journalist kwa hii issue Next Level label ya Macvoice, kwa sababu most of the journalists walikuwa wakilaumu upande mmoja bila kujua upande mwingine, je, kuna nini? Sasa Bob Manecky amekuja kuelezea ya kwamba cha kwanza ni tatizo la mkataba, contract problem. Swali la kwanza ni je, mkataba unasema lebo anatakiwa kutoa nyumba, anatakiwa kutoa allowance chakula, msaada wa kifamilia, dharura ya kiafya. Kama haijaandikwa kwenye mkataba kisheria, lebo hana wajibu. Lebo nyingi zina invest kwenye muziki, studio, video, promo, sio kwenye maisha binafsi ya msanii. Sasa kwenye hili ushauri wa kwanza wa kwake Bob Manecky, of course it's true, kwenye mkataba inabidi watu waangalie tumekubaliana nini tutashughulika nacho na nini hatutashughulika nacho. Lakini tukija kwenye swala la nyumba, unapo manage msanii, haiwezekani wewe una manage msanii kwenye unatoa fedha zako milioni 20, milioni 30, afu msanii wako anaenda kukaa kwenye nyumba 50,000. Ina make sense? Anakaa huko vichochoroni nyumba ya milioni ya 50,000 just because wewe hausiki naye kwenye swala la kulipia nyumba. Does it make sense? Yaani msanii wako umiliki kutoa milioni, uweze kutoa milioni 20, ushinde kutoa 500,000 kwa ajili hata ya nyumba ya 100,000 100,000 ama hata 150,000 kwa ajili ya kuweza kupata sehemu nzuri ya kukaa. Inamaanisha una manage msanii na haujui anapolala. So akipata matatizo, hilo linakuwa ni swala la nani? Namuelewa Bob Manecky, lakini kuna maswali inabidi tuulizane. Okay, allowance chakula, msanii wako anakula wapi? Haujui msanii wako anakula wapi. Unajua wenzetu wa mbele wameendelea kwa sababu wao wakisema wana manage msanii, it means anaenda kusimamia kuanzia chakula, kuanzia sehemu anapolala, gari analotembelea.
Unatakiwa umweke msanii wako in the standards ambazo hata mtu mwingine akitaka kuja kufanya naye kazi anajua enda kufanya kazi na nani, anajua enda kufanya kazi na mtu ambaye tayari ana standards zake. Kwa pale ninavyoingia kuna mkwanja mrefu ambao natakiwa ni uende kuuweka. Sasa ambapo ukisema kwamba hizi dharura za kiafya na kila kitu, msanii wako ugushi na kutoa fedha, doesn't make sense. Ushauri wa pili kwake ni matarajio ya msanii in reality. This is reality ya lebo. Wasanii wengi wanaingia lebo wakifikiri nimesainiwa, maisha yamebadilika automatically. Lakini ukweli lebo ni biashara, ina invest pale inapoona return, sio NGO wala familia ya msanii. Kama lebo ni ndogo au haina mtaji mkubwa, hata kama wanataka kusaidia wanaweza kushindwa kifedha. Of course ameongea kitu cha ukweli kabisa. Lakini sasa hapa tunakuja sasa, umesainiwa, of course mategemeo yako lazima wewe ni makubwa, ingawa hatujajua in return wewe unaenda kurudisha nini katika hiyo lebo, ila kitu kikubwa ambacho wanatakiwa lebo wakifanye wao ni kubelieve kwamba unaenda kupata kitu kutoka kwako. Kitu kutoka kwako how come? Ni wao kuinvest kwako, lazima wainvest ili wao waweze kupata kitu alichokiweka. Yaani fedha inakaa na mwenye fedha. I think inajulikana hiyo kwamba unatoa fedha ili uweze kupata fedha. Fedha inakaa na mwenye fedha. Lazima utengeneze kitu chako ili kiweze kukulipa. So kitu cha tatu ni advance in salary. Kitu watu wengi hawajui, lebo mara nyingi haitoi salary ya kila mwezi, inatoa advance, mkopo unaokatwa kwenye mapato ya baadaye. Kama msanii alipata advance na akaimaliza, lebo inaweza isione sababu ya kutoa pesa ya kula tena, especially kama project bado haijarudisha pesa. Of course yes, nilisikiliza one of the presenters alikuwa akielezea kuhusiana na hili swala la lebo kutoa mkopo. Unajua msanii unatakiwa umtengeneze kidesign ambayo hata msanii mwingine akitaka kuja kwako lazima kuangalia mara mbili mbili kwamba hii lebo imesimama na msanii wake yuko fire. Sasa mimi siwezi kwenda tu kichwa kichwa na kufika kama nataka kufanya kazi. Msanii wako umemwekaje? Kuna standard ambazo umemwekea ama ni vipi? Sasa hapa Bob Manecky ameelezea kuhusiana na advanced salary. Of course wanamuziki wengi walipo kila mwezi, lakini je, akaunti zake za YouTube, Spotify, Vidfy zinalipaje? Swali ni kwamba je, kuna pasenti ambazo anatakiwa zipokee kila mwezi? Of course tunafahamu kila tarehe 21 YouTube inatoa mapato ya yale yote ambayo umeingiza katika akaunti zako. Na moja ya kitu ambacho Macvoice alikitaja ni alisema kwamba aliuliza, ina maana mimi siingizi fedha? Rayvanny akamwambia hauingizi chochote, wewe ni hasara. Huo ni upande wa Macvoice. Kama nilivyokuambia, hatujasikia upande wa pili wa Rayvanny kutamka lolote lile. Kwa hiyo swali langu linakuja kwenye hizi salary za kila mwezi, inamaanisha lebo na msanii hamjakaa chini na kujua kwamba mimi mwisho wa mwezi tutagawana pasenti ngapi, utachukua ngapi, nitabaki na ngapi ili niweze kuweza kufanya expenses zangu. Swali la ushauri wa nne aliotoa Bob Manecky alisema emotional expectations. Hapa ndio panakuwa sensitive. Kama lebo na msanii wako karibu kama familia, okay, kama lebo na msanii wako karibu kama familia, halafu mama anaumwa hakuna support, msanii anaweza akaona kuna usaliti wa kibinadamu. Lakini pia kibiashara, lebo anaweza kusema hiyo sio sehemu ya makubaliano. Yes, kwenye emotional support kiukweli wengi imewauma sana mara pale baada ya Macvoice kusema ya kwamba hakupata msaada kipindi mama yake anaumwa. Hii inaonyesha ni usaliti wa lebo kwa sababu umeamua kunisaidia mimi, sawa, hatujakubaliana kwamba unatakiwa usaidie familia yangu, lakini kuna vile vitu ambavyo vinakuwa vinatokea abruptly tu, yani inatokea sio kwamba unajua ugonjwa haupangwi. Kwa ugonjwa ni kitu ambacho kinatokea tu bila mimi na wewe kupanga. Kwa hiyo kuna ule msaada ambao tunatakiwa tuupate sisi kama watu ambao tuko katika lebo moja. Umeamua kunimanage, nimeshindwa kufanya hiki, nimeomba msaada, inabidi unisaidie, kwa sababu moja ya kitu ambacho kiliniumiza hata mimi nilivyosikia pale Macvoice anasema kwamba nilivyoomba msaada nikasema kwamba boss akasema hana hela, ikabidi aulize inamaanisha mimi siingizi chochote, akaambiwa huingizi hata 100 bro. Imagine kwenye nyimbo zote ambazo umezisikia kwa Macvoice hajaingiza hata shilingi 100.
Anyways, ushauri wa tano kwake Bob Manecky, producer wa mziki, anasema inaweza pia kuwa lebo ni mbovu. Hicho ni cha tano, tusijifiche. Kuna lebo zinaahidi vitu mdomoni tu, hazina capital, zinatumia jina la lebo bila structure, zinataka kucontrol tu bila invest ama investment. Hapo kosa liko kwa msanii kusainiwa bila due diligence, lebo kudanganya au kuoverpromise. Hii nimemwelewa sana Bob Manecky ya kwamba kuna baadhi ya labels zinaingia tu kwa jina la lebo bila kukaa chini na kuelewa kwamba kwa jinsi tunavyojipromote huko mtandaoni tunaweza tukamanage huyu msanii ambaye tumemtaka kwa sasa ama ni vipi, kwa sababu unakuta lebo inasikika zaidi kuliko hata msanii. Lebo inasikika zaidi kuliko vile vitu ambavyo msanii anapata in return mara baada ya kujiunga na lebo. Wasanii ni kibao tumeona ambao wamejiunga kwenye labels na mwisho wa siku hatuwasikii tena, sio kama mwanzo. Tanzania tunafeli wapi? Wewe investors tunafeli wapi kuja kuinvest kwenye labels za wasanii? Wasanii kutoka Nigeria tumeona lebo ya Mavin Records inaendelea kila siku. Kama ni chokochoko za chini chini zinasikika kwa chini, lakini sio hivyo kama ambavyo tunazisikia zikifanya vizuri. Tunafeli wapi investors? Hebu comment hapo chini na uweze kuwashauri hawa wanaofanya investment kwenye swala la wasanii wanafeli wapi? It is a girl Binti Lubigisa kutoka Nakivona Media ndani ya Deep Tech. Behind the camera ni CMX ambaye anasababisha ninang'aa hapa katika kamera yako. So till next time, muda na wakati kama huu. Bye.